Lengo la serikali ni kuhifadhi hifadhi ya Ruaha au kuifanya hifadhi ya Ruaha ifanye kazi vizuri. Lengo la serikali ni kufanya wakulima wazalishe vizuri, wananchi wazalishe vizuri. Kwa hiyo lazima tutizame pande zote mbili. Lakini kama mnavyojua pia, mto Ruaha ule ndio pia unaozalisha umeme. Tunazungumzia serikali ya viwanda na uchumi wa viwanda. Na hapa moja katika malalamiko nimeona pahali ni umeme. Sasa umeme huu lazima uzalishwe kutokana na maji yanayotiririka kutoka mto Ruaha kuingia Kidatu pale. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuangalie mambo yote matatu: kupatikana kwa umeme, uzalishaji wa wakulima, lakini pia hifadhi ya mbuga ya Ruaha. Nataka niwaambie mwaka jana, kabla sikuja na huu mradi, kwa sababu najua wakati wowote mnapozungumzia hifadhi ya Ruaha, jina linalokuja juu ni la makamu wa rais kaagiza, ni kweli. Lakini kwa sababu mwaka jana tulikwenda kwenye hifadhi pale, tukakuta hakuna maji kabisa kabisa kabisa. Wanyama wanahangaika na mnyama hajui kusema. Hana mkutano hadhara, mnyama akabeba bango, jamani serikali tuleteni maji, hawajui. Lazima uwafikirie. Tumekuta tembo wanachimba. Hiyo hali mimi sijawahi kuiona duniani. Tembo anachimba, wanyama wengine wadogo wamepanga foleni. Foleni ndugu zangu. Tembo anachimba, anakunywa. Akitosheka, wanyama wengine wadogo ndio wanaingia kwenye ile pale palipochimbwa kunywa maji. Ile hali haikuwa ya kawaida. Tulipotafuta sababu ni nini, tukajua sababu ni huku kwenu. Wakulima mmeziba mito yote midogo midogo inayomwaga maji kwenye Ruaha. Mnaitumia ile mito kwa kilimo na mmeziba kabisa. Lakini hata huku Ruaha kwenyewe kuna mashamba makubwa na mamashine makubwa yanopampu maji kwenda mashambani na maji hayatiririki kule. Lakini kama mnakumbuka, tulikuwa na uhaba wa umeme kwa miaka miwili. Hakuna umeme kwa sababu Mtera hakuna maji. Hakuna kabisa maji. Lakini tulipoanza ile operation na kuanza kuzibaziba, kubomoa bomoa kule wakulima walikoziba, maji yalitiririka. Yalikwenda mpaka kwenye mbuga na kule kwenye bwawa la Mtera maji yakaongezeka. Na ndio umeme mnaouona sasa hivi. Sasa ndugu zangu, pamoja na kwamba wakulima mnataka kuzalisha, lakini muhimu nchi kuwa na umeme kwa sababu tunazungumzia uchumi wa viwanda. Bila umeme hakuna viwanda. Lakini papo hapo tunazungumzia utalii kanda hii, na kanda hii kujivuna kwetu ni mbuga ya Ruaha. Mbuga ya Ruaha ndio inanyanyua utalii wa kanda hii, mbali na vimondo na maji ya moto na mambo mengine, lakini mbuga ya Ruaha. Kwa ndugu zangu, naomba mlijue hilo, msivutie tu kwenu kwamba maji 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 kwetu, lakini muone na kwengine maji yanahitajika. Sasa sisi serikali takaa kitako na tuamue sasa nini cha kufanya, pande zote tatu zifaidike.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.